Naitwa Bibi Catherine Sekwao, ndio mwenyekiti au admin wa grupu hili la wasichana wa Msalato waliosoma hapa zamani. Hili grupu ni jipya, nimeanza mwaka huu 2024. Huko mwanzo hata sasa hivi bado yapo magrupu madogo madogo ya madarasa. Kila darasa waliunda grupu lao, lakini sio madarasa yote waliunda. Lakini kulikuwa na haja ya kutengeneza tunaita Msalato Alumni, yani wasichana wote waliosoma Msalato wote kwa mmoja wao kuanzia miaka hii ya 62 mpaka 2022, na bado tunaendelea kuwakusanya. Mbinu tuliyoitumia zaidi sana ni namba za simu na kuziweka kwenye WhatsApp. Kama admin mimi nilikuwa nikipokea namba za simu naziweka kwenye WhatsApp, naziweka kwenye WhatsApp, na mawasiliano yetu mengi tumetumia WhatsApp. Lakini kama unavyojua wengi ni wazee, wana viswaswadu, hawana WhatsApp. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuwapigia simu, kuwapa maendeleo ya shughuli hii. Shughuli hii yani tumeianzaje? Tulijuaje kwanza wanahitaji maji? Tulipokusanyika wengi walikuwa wanasema jamani, tuonane, tukutane, tuonane, tunafananaje sasa hivi ukiacha miaka 50 iliyopita, miaka 60 iliyopita. Kwa kweli hata tulipokutana jana niliwaambia tu wa hoteli mtusamehe. Yaani ilikuwa ni vurugu, fujo, vifijo na yani ni wewe unaonekana vipi na nini na nini na nini. Ilikuwa tukutane tu, nia ya kukutana tu. Lakini tukasema tuweze kukutana bure, na tumekutana Dodoma ili tuje Msalato kwenye shule yetu ya zamani. Sasa tukaona kuwa hatuwezi kuja Msalato na kuondoka tu hivi hivi. Tuache alama. Na hivi tumekuwa sasa tumekusanyana, tuko wengi zaidi ya madarasa, makundi ya madarasa. Basi tuweze kufanya kitu kikubwa angalau kimoja. Kwa hiyo nikamuuliza mwalimu mkuu, changamoto yenu ni nini sasa kwa sasa hivi? Akasema sasa hivi kwa tatizo letu kubwa ni maji. Maji ya DUWASA ni machache sana yanayokuja Msalato, presha yake ni ndogo, hayapandi kwenye tengi. Kwa hiyo wanafunzi wanapata shida sana kwa kuhangaika na maji kila asubuhi na kila jioni. Na tunajua wasichana kama sisi wanawake tunahitaji sana maji kwa usafi tu wa miili yetu, na hata kama hao bado wasichana wanahitaji maji hata kwa siku zao za hedhi. Sasa inasababisha kuwa wakati mwingine wakikosa maji hata darasani mtu huendi, unajisikia vibaya. Kwa hiyo hiyo nayo inasababisha kurudi nyuma kwenye maendeleo ya kimasomo. Kwa kweli tukalitilia mkazo na msukumo wa aina yake, tukakubaliana, jamani, hili tatizo ngoja tujaribu kulitatua. Mwalimu alisema naomba mtujengee kisima. Aliomba kisima, sio kitu kingine chochote, kwa sababu tuliwashauri kwa mwambie DUWASA walete bomba la maji kwa Msalato tu sekondari, ambapo pia ingewezekana, lakini sasa hiyo naona ilishindikana. Kwa hiyo tukaanza kukusanya fedha sasa kutoka kwa wana Msalato wale waliosoma hapa zamani. Tukapata mpaka ilikuwa tuje mwezi uliopita, lakini tukawa na milioni 10 tu katika milioni hizo 20 na ambazo zilikuwa zinahitajika. Tukasema hapana, tuahirishe, tuendelee kutafuta na watu wengine. Tumetumia mbali simu na kitu nani means mbalimbali za kutafuta tena hao wengine kwa kutangaza kwenye Instagrams na kutangaza link ya kujoin kundi hili. Wengi walijoin pia wakati huo, na tulipofika mwezi huu katikati tukaona tuna hela ya kutosha angalau ya kutoa advance ili kazi ianze. Tukatafuta contractor ambaye ni Mr. Saadi yule pale, tulimkaribisha awepo kuweza kuchimba kisima. Lakini kabla ya kuchimba alisema lazima kwanza mfanye survey. Kwa hiyo alifanya survey. Baada ya survey ile akatupa taarifa kwa maji yanapatikana mita 20,000 kwenda chini, anaweza akapatikana, na gharama akawa ametupa na mchanganuo wote, kwa hata tukipata maji inabidi tuyapime usafi wake. Kwa hiyo tukampa hela kwa ajili ya kufanya hiyo survey kwanza. Kwa hiyo akafanya survey akamaliza. Baadaye tukawa tumepata hela zaidi tena kama milioni 10 hivi zingine, Tukampa ili aanze kazi, ndipo kazi ikaanza. Lakini kwa kila hatua kwenye mkataba ilikuwa tumpe kwanza advance ya milioni 10, baada ya hapo tumpe milioni 5, baada ya hapo tumpe milioni 5 zingine, kazi ilikuwa imeisha. Lakini sasa kama alivyosema mwenzangu, tumechimba kisima, maji ni mengi mno kama alivyosema, lita 20,000 kwa saa, ni maji mengi sana. Na nilipoona pia alipokuwa anatoka ile pressure ilivyo kubwa, maji ni mengi sana, yatakidhi mahitaji ya shule hii yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo hilo ni ndivyo tulivyopata hilo wazo na tukalitimiza, na leo kwa kweli tumefurahi mno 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 kuona ile ndoto tuliokuwa tunasema jamani, itawezekana kweli, lakini sasa imekuwa kweli. Tumeona kisima, tumeona maji yakitoka, ambayo ndio ilikuwa hasa nia na madhumuni ya mwalimu mkuu wa shule hii, wapate maji. Nani ungewaona jana watoto hao walivyokuwa wanakimbilia maji wakati yanatoka, wakati tumeweka pampu, walikuwa wanakimbilia, wanachota, wanapeleka bwenini, wanachota, wanapeleka ndoo, vidumu, nini. Yani ilikuwa yani unajisikia yani nini, unajisikia faraja kubwa sana kwa watoto wanakimbilia maji. Basi na sisi tumefurahi sana kwa kweli.
Hongera sana. Mmemuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sana sana kwa kweli.
Kwa hili ambalo mmelifanya leo litakuwa mwendelezo, mtakuja tena labda ujenzi wa kituo kingine au hili mtapozi kwanza?
Kwa hili kwa kweli nadhani tutapozi kwanza, lakini hatuwezi kusema kuwa ni mara ya mwisho kuja Msalato. Tutaendelea kuja na mara nyingi sana tunapokuja kama sisi wa darasa la mwaka tuliomaliza 68 tulikuja tulimuuliza na hivyo hivyo mwalimu mkuu aliyekuwepo, jamani, kuna kitu chochote ambacho mnataka tuwafanyie? Wakasema sasa hivi tunajenga ukuta. Wakati sisi tunasoma hapa tulikuwa katikati ya msitu, Dodoma mbali, huko mbali, huko mbali, tulikuwa katikati ya msitu. Kwa hiyo usalama wa mtoto wa kike ulikuwa ni mzuri kabisa. Lakini sasa baadaye wakawa watu wamejenga mpaka karibu na shule. Kwa hiyo usalama wa mtoto wa kike unakuwa sio mzuri. Anaweza tu akatoka anavyotaka kwenda dukani, kwenda wapi, hata kwenda mjini. Kwa hiyo wakaamua kuwa wanajenga ukuta. Kwa hiyo na sisi tuliwasaidia wale wa 68 kuleta matofali, tulichanga tukapata milioni 1,100,000, tukanunua matofali yetu 1,100, wakaweza kupata, ni kwetu ni sehemu ya kuendeleza ukuta, kwa sababu kama mnavyoona shule hii ni kubwa sana. Kwa hiyo ukuta pia ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Lakini tunashukuru, tumefurahi kuona kuwa ukuta umeisha, watoto wako ndani sasa, they are well protected. Kwa hiyo usalama wa watoto wa kike umekuwa ni mzuri sasa hivi.
Fungua maji yetu, maji yamekuja. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kwa hilo. Unaweza kuchimba kisima kikawa kikavu, chetu kimejaa maji sana na kina uwezo wa kutoa maji lita 20,000 kwa saa. Tuna pampu hapa ya horsepower 5.5, na ndio hiyo pampu tulioweza kuiweka, ama sivyo kisima kinaweza kuchukua pampu mpaka 7.5 na zaidi. Urefu wa kisima huu ni mita kwenda chini 225. Ni mbali sana, kama labda kutoka hapa mpaka kule mbele. Tumeenda chini mita 100 ndio tukapiga mwamba, alafu tukenda mwamba tukaupiga mpaka mita 100 nyingine zikawa 200, maji yakawa yanatoka kidogo, kufika chini kwenye 10, 15, 20, 25 maji yakaruka. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa tumeyapata maji, tena maji masafi, sio ya kwenye ardhi, ni ya kwenye miamba, na imetugharimu mpaka hapa tulipofika, bado hatujaunga umeme, kupeleka umeme kule wa phase 3. Sasa hivi tunatumia generator. Umeme tunao nani, gharama za kuunga umeme zinatakiwa, alafu na gharama za pipe kupeleka maji mpaka kwenye tanki. Alafu hizo tanki nafikiri tangu sisi tuko hapa, na tanki lenyewe ni la zege, kwa hiyo linavuja, nani, zege imebanduka banduka na nondo zimekuwa na nani na nini rust. Kwa hiyo ni lazima aidha tukarabati au tujenge jipya. Ingekuwa mujarabu zaidi kujenga tangi jipya ili maji, manake sisi tulipokuwepo tulikuwa hatuzidi wanafunzi 300.
Sasa hivi kuna wanafunzi zaidi ya 800 alafu na walimu. Kwa hiyo population watakao kunywa haya maji ni zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo tanki linatakiwa tanki jipya, alafu na hivyo vitu vidogo vidogo vya kuungia na umeme na nini. Alafu pia inatakiwa tucheki reticulation, manake upelekaji wa maji mabwenini, vyooni, kwenye maabara, madarasani na kadhalika. Thamani tuliotumia kujenga hili na nini milioni 26, na bado tunahitaji kama milioni 15 ya kusambaza hayo maji kwa tangi liliopo, kama tutaweza kulikarabati. Kama hatuwezi, itatugharimu zaidi kujenga tangi jipya. Na tulikuwa tumependekeza kujenga tangi la Braithwaite, ni lile galvanized iron tank, maanake ndio matanki ya kisiku hizi. Kwenye mradi kama huu wa shule mkubwa, lile tanki la zege halifai sana. Kwa hiyo ndio tunapendekeza, na hiyo gharama yake bado hatujaijua, lakini mwanzo kabisa tunahitaji kitu kama milioni 15 kumalizia hivi vidogo vidogo, alafu tutaangalia tanki itakuwa phase ya pili ya mradi wetu.
Mradi umetekelezwa kwa muda gani mpaka kukamilika kwake?
Wiki moja na nusu hivi. Ndio.
Moja kati ya hotuba yako ambayo umeisoma hapa, umemtaja waziri wa madini ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili Anthony Mavunde na baadhi ya waheshimiwa wengine. Mchango wao hasa ukoje kwenu?
Sijui kama watapenda tutangaze, lakini wametusaidia kifedha, kimawazo, na kama Mheshimiwa Mavunde ametusukuma mbele kwenye mchango tuliotoa, yeye ametusukuma mbele pamoja na Mariam Ditopile, Mboni Mhaji Muhita, na pia mwenyekiti wetu wa bodi ametusaidia sana kimawazo na kufanya uchaguzi tufanye mradi gani.
Yaani hawa wazee wetu, wazazi wetu wameona kwamba Msalato waliwahi kupita, na wao sasa wameona wakarudishe fadhila zile walizokuwa nazo. Lakini muda nasikiliza risala zao, waliweza hata kutumia watu mbalimbali. Yaani wao wametoa fedha zao, lakini bado haikutosha wao kuona wametoa fedha zao, waliona waweza kushirikisha na watu wengine ili waweze kutusaidia kutupatia maji. Kwanza niseme kwamba nyie mnaunga juhudi za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tayari katika shule hii yetu ya Msalato ameleta milioni 688 kwa ajili ya ujenzi. Mkaona yule mama hamwezi mkamwacha nyuma, mkaona mumbebe muweze kwenda naye, na nyie mmeweza kutuletea kisima. Jamani, makofi kwa wanafunzi wa zamani wa Msalato. Yaani sisi mkoa wa Dodoma tumefurahishwa sana na tukio lenu la wanafunzi wa zamani mliosoma katika mkoa wetu wa Dodoma, kuona namna gani mmeweza kuleta fadhila na kuona namna gani mnaweza kutendea shule ambayo mmeweza kusoma. Lakini niweze kutoa rai kwa wanafunzi wengine waliosoma katika shule nyingine kuiga mfano wa hawa wamama ambao wamepita katika shule yetu ya Msalato na wameona waweze kuleta upendo huu. Lakini nitoe rai, kama mmewasikiliza vizuri, mimi mwenyewe niliwasikiliza wamama mambo waliokuwa wanayafanya shuleni hapa. Moja wapo EK, kilimo cha kujitegemea kilichoanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka gani? Nimejifunza kutoka kwa hawa mama upendo. Sijui nyie mmeuelewa upendo wa hawa mama? Mmeelewa upendo wa hawa mama huu? Mmeuelewa vizuri vizuri? Kwa hiyo tumefundishwa kutoka kwa hawa mama, kwanza tupendane sisi kwa wenyewe. Wametuelewesha namna gani walivyokuwa wanapendana, lakini wametufundisha namna gani walivyokuwa wanashirikiana wao kwa wao, wameweza kutafutana. Hivi wana miaka mingapi tangu wamepita Msalato? Lakini mpaka leo wamejiorganize na kuweza kutuletea kitu ambacho hatuwezi kusahau katika maisha yako. Kwa hiyo popote unapokanyaga ukumbuke kwamba kuna Msalato kule niliwahi kupita. Popote utakapopita Ukumbuke ya kwamba kuna mtu ninahitaji kumsaidia. Kwa hiyo tumefundishwa kwamba tusitafute fedha kwa ajili ya kwetu sisi wenyewe, tusitafute fedha kwa ajili ya familia zetu wenyewe. Kumbe tunatakiwa tutafute fedha hata kwa ajili ya watu wengine. Kuna ndugu mmoja amesimulia kwamba alikaa na mtu hata ambaye hakuwa mwanaye, lakini aliweza kumtunza. Mimi mwenzenu nimejifunza vitu yaani nyie wamama nyie, Mungu aendelee kuwatunza, mkaone vilembwe na vilembwekeza, maana mmetufanya kuwa wa kipekee. Lakini kitu kingine ambacho niwaombe wanafunzi wa Msalato kutunza, tuweze kutunza vitu hivi vya thamani ambavyo wazazi wetu au ni wazazi wangu mimi, nyie ni bibi zenu, si ndio? Bibi zetu, wazazi wetu wameona watuletee, sio baada ya siku mbili tukija koki hazifanyi kazi, bomba lilishapasuliwa. Kwa hiyo tuweze kuvitunza ili na sisi hii hazina ambayo tumepewa na hawa wazazi wetu tuweze kuvirithisha vizazi hadi vizazi. Mwisho kabisa, wazazi wangu, niweze kupata kuwakaribisha Dodoma. Dodoma tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Tumefurahishwa sana na hiki mlichokifanya. Mungu wa mbinguni akawaongezee, muendelee kuleta zaidi na zaidi, mkaendelee kuwatafuta na wadau wengine waliosoma na ambao hawajasoma Msalato, ili kuendelea kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake anazozifanya za kuinua na kuboresha elimu yetu ya Tanzania. Asanteni.
Naitwa Mwalimu Wasiti Bakari Msokola, mkuu wa shule ya sekondari Msalato. Mimi ndio nimepokea mradi huu kutoka kwa wanafunzi waliosoma Msalato miaka ya nyuma. Shule hii ilikuwa na changamoto ya maji. Maji tulikuwa tunapata kutoka DUWASA, lakini yalikuwa hayatoshelezi na yanatoka kwa presha ndogo na sio siku zote. Upungufu wa maji ulikuwa unawafanya wanafunzi wasisome kwa utulivu, kwa sababu muda wote anawaza kutoka nje aende akatafute maji. Vile vile tulikuwa tunashindwa kuboresha mazingira. Maji madogo yaliyokuwa yanapatikana tulikuwa tumeyaelekeza kwenye chakula, usafi wao binafsi na usafi wa mabweni. Kidogo sana tulikuwa tunamwagilia miti ili kuweza kuilinda isife. Hata bustani tulivyokuwa tunaanzisha zilikuwa zinakufa. Mara nyingi tulikuwa tunalima bustani wakati wa masika, baada ya hapo kidogo sana zinakufa. Upatikanaji wa maji haya utainua taaluma, kwa sababu wanafunzi watajikita zaidi kwenye masomo, anakuwa na uhakika wa kupata maji, kwa hiyo atajikita kwenye masomo, atakuwa anasoma bila wasiwasi wowote, kwa hiyo ufaulu utaongezeka zaidi. Vile vile tutaboresha mazingira, kwani tutapanda maua ya kutosha, kwa hiyo Msalato itakuwa ya kijani. Na vile vile tutaweza kulima bustani ambazo wanafunzi watatumia mboga hizo, na vile vile miti ya matunda watakuwa wanakula hapo baadaye.
Jina langu naitwa Elizabeth Simon Makalindile, ambaye ni dada mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Msalato. Niko hapa mbele zenu kuwashukuru kwa ajili ya mradi huu ambao umekuja shuleni kwetu. Kwa kiasi kikubwa sisi kwetu umekuwa furaha, tumepokea kwa furaha kubwa na shangwe, kwa sababu tunaamini utaenda kutatua changamoto zote ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapo awali. Cha kwanza, siku nyingine unakuta maji yalikuwa yanatoka na presha ndogo sana. Tunahitaji kufanya usafi, tunahitaji pia hata maji ya kutumia, maji ya kunywa, maji mabomba yale ambayo tunajua yanatoa maji tiririka yalikuwa sio salama, tunachukua yale ya kisimani, hata tunauma matumbo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umekuja kubadilisha mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo tunapenda kuahidi kwamba tutasoma kwa bidii, kwa sababu hata ule muda ambao ulikuwa unapotea katika kupanga foleni, kutafuta maji kwa pamoja, kwenda kusubiri maji ya kwenda kufanya usafi na kumwagilia maua, wote tutakuwa tunautumia katika kusoma. Kwa hiyo tunaahidi kubwa sana. Pia asante kwa ajili ya Msalato alumni ambao wamekuja, mabinti wa zamani ambao walisoma hapa, wametusaidia, lakini pia wametupa chachu. Hata sisi tutakapotoka hapa tutakuwa ambassadors wema, mabalozi wazuri baadaye. Tutarudi na sisi pia kuja kuwashukuru walimu wetu, lakini pia hata kwa ajili ya vizazi vijavyo na wanafunzi wengine ambao watakuwepo mahali hapa, watafurahi kwa sababu yetu sisi kama matunda ya Msalato ambao tulikuwepo hapa maisha ya nyuma.
Kwa majina naitwa Zamda Ramadhani Mshesha, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Msalato. Kwangu mimi binafsi na ninaamini wanafunzi wengine pia tumefurahia mradi huu, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu pia kwa kutusaidia kwa kutuletea mradi huu kwa ajili ya maji.
Naamini utatusaidia katika masomo yetu, utatupunguzia muda wa kutafuta maji na kuongeza muda wa kusoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki na awasaidie.